Tugeukie sasa katika masahibu ya huduma za afya ambapo wagonjwa wanaokwenda kutibiwa katika zahanati ya Makurunge wilayani Kisarawe mkoani Pwani wako hatarini kuangukiwa na majengo kutokana na uchakavu wa miundombinu.
Diwani wa kata ya Kiluvya Aidan Kitare ametoa taarifa hiyo wakati akizungumza na mkuu wa wilaya ya Kisarawe na kufafanua kuwa uchakavu wa miundombinu ya zahanati hiyo ikiwemo jengo la choo ni hatari na linaweza kuwaangukia wagonjwa wakati wowote. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyoko mkoani Pwani amefika katika zahanati hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Happiness Seneda akiwa katika zahanati ya Makurunge iliyoko katika kata ya Kiluvya mkoani Pwani kuangalia hali ya upatikanaji wa huduma za matibabu kwa wagonjwa wanaotibiwa kwenye zahanati hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine amekutana na uchakavu mkubwa wa miundombinu, jambo ambalo linasababisha wagonjwa wakimbie kutibiwa katika zahanati hiyo wakihofia kuangukiwa na majengo.
Mgonjwa akiingia hapa, anayemuuguza anasimama wapi? Kweli hata nyinyi kweli ni wataalamu hapa kieneo hiki.
Akizungumza kwa niaba ya wakazi wa kata ya Kiluvya, diwani wa kata hiyo Aidan Katare amesema uchakavu wa miundombinu katika zahanati hiyo ikiwemo jengo la choo ambacho kimetitia na kupasuka nyufa kubwa kuzunguka jengo lote ni matokeo ya usimamizi mbovu wa wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kushindwa kusimamia mkandarasi aliyejenga zahanati hiyo na hivyo kuijenga chini ya kiwango.
Ni lini halmashauri ya wilaya na DMO wataamua kuja kufanya ukarabati zahanati ya Kiluvya? Nilijibiwa kwamba fedha hazipo, tutaangalia kupangiwa kwenye bajeti. Lakini ukiangalia ukarabati, na hata kilio changu cha kwanza ni kwamba hata ukiangalia hii zahanati ilijengwa chini ya kiwango, kwa sababu mabati yanavuja.
Akizungumza mara baada ya kutembelea zahanati hiyo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Happiness Seneda ameuagiza uongozi wa kata ya Kiluvya kushirikiana na wataalamu wa halmashauri hiyo kuifanyia ukarabati mkubwa na matengenezo zahanati hiyo ili isije ikaanguka na kuangukia wagonjwa na hivyo kuwaletea madhara.
Mimi ni wasii viongozi wa kata wa nani kuanzia mheshimiwa diwani huko hapa, endelee kushauriwa na nchi, waendelee kuchangia na wenyewe katika kukarabati, lakini jukumu kubwa liko kwa mkurugenzi. Kosa lishafanyika mwanzo, mmepokea chini ya kiwango, kwa sababu kama mngesimamia tusingetarajia kupata hivi. Hizi wataalamu tunao, mainjinia wapo, walipokea. Fanyeni hayo marekebisho haraka inavyowezekana. Nitarudi hapa kuja kukagua, nitakuja kuangalia. Haiwezekani, haiwezekani katika hali hii hospitali na watu wanatibiwa zahanati panavuja kweli.
Nikiripoti kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.
Na